Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni kipindi kizuri sasa cha neno la Mungu, na kwa sababu tulipata neno asubuhi, tutakuwa na neno fupi. Mimi nitaanza tu introduction. Mhubiri wa leo ni mchungaji wetu Stanley Inko. Pigieni Bwana makofi. Yeye ataendesha maombezi mpaka utakapotoka wewe, lakini kwa ufupi nitasoma neno la utangulizi. Tafungua neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya sura ya 38, tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Leo nakufundisha nguvu ya maombi ya kulia, nguvu iliyomo ndani ya maombi ya machozi. Tasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli, kwa moyo mkamilifu na kwa kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia tena Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ibariki neno hili lipate nafasi kwenye mioyo ya watu wako. Katika shida zao wakumbuke kukulilia, katika tabu zao wakumbuke kutoa machozi mbele za Bwana Mungu, kwa maana machozi yanavuta huruma na hakika yanaleta majibu haraka. Na wabariki wote wanaosikia neno hili kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, na wote tuseme amen. Amen. Leo nakufundisha maombi ya kulia. Leo nakufundisha nguvu iliyomo ndani ya maombi ya kulia. Leo nakufundisha nguvu iliyomo ndani ya maombi ya machozi. Unapokuwa na shida unaomba, unapokuwa na shida unafunga, unapokuwa na shida unashirikisha watu wa kuombea. Lakini kuna siri ya kupata jibu kwa haraka. Kuna siri ya kugusa hisia za Mungu, na siri hiyo ni machozi yako. Unapolia, Mungu anakuhurumia na majibu yanakuja kwa haraka. Pole kwa wanaume, mara nyingi wanaume gume gume wanakufa na tai shingoni. Pole, kwa maana ungekuwa na moyo wa nyama ungejishusha mbele za Bwana ukalia ili tatizo liweze kuondoka mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme Hezekia alisikia kwa habari ya kifo chake ya kwamba ugonjwa wako hautapona, katika ugonjwa huu wewe utakufa. Na Mfalme Hezekia anajua kufa hakuna mtu anayerudi. Ukifa ndio mwisho, ukifa kitabu kinafungwa, ukifa yaani ukurasa haupo tena. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Hezekia akakumbuka kama mtu wa Mungu. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Mungu hamkatii tamaa mwanadamu wake. Katika shida yako pamoja Funga pamoja na kuomba, changanya na kulia. Unapolia unamvuta Mungu, unapolia unamgusa Mungu, unapolia unamfanya Mungu aone huruma. Sauti ni nyingi anazosikia, lakini kilio chako kitamvuta kuchungulia mahali ulipo. Analia ni nani? Analia ni huyu? Ah, kweli. Analia ni nani? Huyu ni mama wangu. Ah, kweli. Mama wangu anakusanyaga sadaka. Huyu ni nani? Huyu anayelia. Ah, huyu ni Martha. Basi hakika nitamkumbuka. Huyu ni nani? Anaangalia chini, sauti inatokea wapi? Huyu analia ni nani? Anaunganisha na matendo yako, anaunganisha na nguvu zako za utendaji nyumbani mwa Bwana. Kukaa kwako kanisani ni muujiza. Kuimba kwako pambio ni huduma. Kucheza kwako mbele za Bwana ni huduma. Yaani nafurahia watu wakiimba pambio,